Naam, karibuni sana wapenzi watazamaji, it's your girl Faith Brandi ndani ya all online media platforms Mombasa, na kama vile ambavyo mnaweza kutazama tuko wapi Moi International Airport, na tumeweza kumpokea nani? Prince Indah, a king of Luo music. How are you, Prince Indah?
I'm doing good.
You're doing good?
Yeah.
Karibu sana Mombasa.
Asante sana.
How was your flight?
Kinda, my flight was good.
The flight was good. Kinda what?
Kinda bumpy.
Uh-huh. But was good.
Yeah.
Karibu sana Mombasa. Uko Mombasa kwa ajili gani? Tumeona posta zinatembea lakini
Tuko Mombasa kwa ajili ya Malaika Musical Festival. Yes. Malaika Musical Festival. Hii ni awamu ya pili. Tulionelea ya kwamba tuilete Mombasa, watu wa Mombasa wapate kuonja ile utamu wa Ohangla, sana sana ile ya Ohangla ikijumuika pamoja na ile mziki ya Bango.
Bango.
Yeah.
Karibu sana Mombasa, Prince Indah, and you're one of the most trending artists. Yaani umependeka sana, watu washakukubali huko nje.
Asante.
Je, kwa mtazamo wako unaona kwamba wewe ndio king of Ohangla?
Mimi hata sitaki kuwa king of Ohangla ama king of whatever. No, mimi nataka kucheza mziki na mimi nataka kucheza mziki mzuri. Yeah.
Tumeona umeweza kufanya nyimbo nzuri sana ambayo imeweza kutambaa Osiepe.
Yeah.
Osiepe imeweza kutambaa sana. Labda uweze kutambua ulivyokuwa unaandika hiyo nyimbo ilikuwaje, manake imekubalika sana.
Oh, I just thought of where I've come from, the far we've gone, the friends who have come through, you know. This journey have been a very long journey, and you cannot walk it alone. You can never walk alone. At least kuna wale wenye wanakuwaga karibu na wewe, sako kwa bako, lazima wa appreciate. So the song was about appreciating friends and whoever came through.
Tukiweza pia kuangalia juzi uliweza kutoa list vile ambavyo unaenda places ambazo unaenda kuperform ikiweza kutrend sana.
I know
Na unajua sasa hivi bei yako ni ghali sana. Pia tunakuona na Daudi Anguka. Labda umeweza kulipa shilingi ngapi hivi na rate card inasomaje?
Hiyo ni personal, lakini bei kidogo siwezi ongelelea, lakini rate card siwezi sema iko juu, siwezi sema iko chini, lakini siwezi taja, lakini rate card iko sawa.
Tutajie tu, tutajie. Daudi kwani amekulipa shilingi ngapi jamani ndio kuja kwenye event? Usitukazie sana.
Rate card yake vile amesema iko katikati, iko katikati.
Iko hapo katikati, lakini ni affordable kwa wale wanaweza. Yeah.
Okay, naitwa Fred, Coast Media. My question is, for the last 7 years you've been in music industry, 3 years ulikuwa under management ya somebody, under band, then I think 4 years ndio ulikuwa na your own band. What is na nini imekukeep mpaka umekuwa penye uko sahi?
First of all, you have to know where you've come from in order to grow. You have to know where you've come from. Kama hujui kule kwenye umetoka, hata ukirudi chini hautajua. Kile kimenikeep kuendelea juu na hadi kufika mahali nimefika hadi wa leo ni mimi sikati tamaa. Mimi si mtu wa kukata tamaa kwa urahisi. Siwezi kata tamaa. Na bado nina matumaini kuwa bado mambo bado.
Na mnazungumza kweli na hiyo management ambao uliweza kupost online muda awali iliyopita ukasema huu mtu hatufanyi naye kazi tena. Ni muda kitambo ulivyopost hivyo. Je, mnazungumza?
Yule alikuwa manager wangu na kidogo alikuwa na, umejua kama mimi nafanya kazi tofauti sana na wale wasanii wengine. Si mimi nilikosana naye. Alikosana na team ya management. Yeah.
I know you are close friends with Samidoh and Bahati.
Yeah.
Na kwa albamu yako sijaona kwamba umemshirikisha Bahati.
Je, labda una mipango ya kumshirikisha Bahati?
Kwa albamu yangu sijashirikisha msanii yeyote yule, bali albamu yangu nilifanya tu peke yangu. Lakini kwa mziki wa kufanya kolabo, mimi hufanya single most of the time. Na nitafanya na yeye.
Na pia tukiweza kuangalia, umeweza kuweka sana familia yako sana siri sana, ni muda mchache, yani ni kidogo tu waga una post familia yako. Hebu tuweze kutuambia Prince Indah, kuna za ndani ama ni kunyamaza tu, utakagi kuachia watu wajue ndo mamas? Umeficha sana familia yako kwenye public.
Hapana, sio kuficha, umejua, if you are a celebrity, you must keep your, if you are a good celebrity, you must keep your family affairs secret, because a man is more vulnerable when the family is exposed. Yeah.
Another question I would like to know, wewe ni msanii tajika sana, lakini you are so humble, una kiburi. What's the secret behind?
No, I'm just myself and this is me. Sasa kiburi nitatoa wapi jameni? Itanisaidia nini?
From the Najua Luo community hapa kuna pride, and you are one of the
This is me. I remain me.
You are one of the artists yani kama ni na sasa hivi kuna show hapa Mombasa. Ungependa kuambia
Hii show ni ya Malaika Musical Festival. Hii ni ya kufunga mwaka. Hamna show nyingine inafanyika Mombasa kama hii tena.
Mbona ukaamua kufanya kazi na Daudi Anguka? Kuna watu wengi sana kwa Mombasa waweza kufanya kazi nao, lakini tunaona umeweza kushikana na Daudi Anguka kabisa mpaka Mombasa. Tuelezee what baba Dinade.
Daudi Anguka ni kama ndugu yangu na pia yeye anaweza sema kitu.
Mi nitaka kusema hii tumefanya undugu na si Daudi Anguka, niko na ndugu yangu Civilizer tuko naye, tuko na Ali Kubo na ni teamwork, na vile vile umeona hapa pia kuna timu ya wasanii tuko nao hapa. Tuko na Chieng Nyarongo yuko hapo, umeona vile amependeza, na pia hapa tuko na Roy Tanda. So mjue Tanda zitakuwa nyingi ambayo yuko hapa na ni teamwork, na Prince Indah ndio maana amekuambia rate yake ni nzuri, lakini rate yake ujue saizi yapanda zaidi. Siku zote kwa life kuna steps watu wana make, na hizo steps si mbaya. Ukiongeza shilingi juu kwa ninio yako kwa rate card yake, tunataka endelee, tunataka next time akija hapa kuja na private jet, ndio? So si twashukuru sana vile ameamua kufanya kazi na sisi ambao Civilizer yuko hapa, atasema maneno moja mbili, lakini main aim ni pia ame make sure kuwa amechukua team ambao pia inakuja, ambao kuna Roy Thunder next time itakuwa Prince Indah pia wanakuja wanampokelea, ambayo inaitwa hiyo ni teamwork ya wasanii, na ndio maana tunasema pia sisi under AR Films tumeshukuru sana kufanya kazi na yeye, na kiukweli amekuwa mtu humble. Mimi nikimpigia simu sijui kama ni Prince Indah, na yeye akinipigia sijui kama ni Daudi Anguka, tunaongea tu bro, lini hii time, na main aim amesema vile yuakuja kufunga event ile kitu inaenda kufanyika jamani kubwa, na tumesema tunafunga mji na mji tunafunga na event ya Malaika Musical Festival na ambayo inafanyika kesho, na kuanzia saa 10 mziki itakuwa imeanza. So wewe mwenyewe ukija mapema hapo utapumzika. Platinum iko hapo 5000, VVIP tuko nayo hapo 2500 na tuko na VIP 1000. Yaani kitu tunajaribu kuonyesha hakuna regular, kila mtu ni VIP. Yeah.
Kama msanii maybe kwa Prince Indah, kama msanii kutoka kitambo umekuwa ukisupport raw talents, new talents, vijana wadogo pale nje, na huko nje ni ngumu sana kupata wasanii wakisupport talent. Hivi ni kwa nini
Tunafanya hivyo kwa sababu hata mimi nilisaidiwa na mtu.
Amenifunika.
Na
Sio unazunguka unaleta.
Ni vizuri zaidi ukiwa umesaidiwa na mtu nawe pia.